Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Tuombe. Ee Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma wako. Ndugu na jamaa mliopo hapa, kwa heshima, naomba sana tushirikiane kumwombea dada yetu aliyeaga dunia apate kusamehe na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake walio.
Kwa ajili ya ndugu yetu marehemu, ili Mungu Mwenyezi apende kuwapokea katika ufalme wa mbinguni. Tuombe. Ee Mungu, Muumba wetu na mkombozi wa waamini wote, uzijalie roho za marehemu Igete maondoleo ya dhambi zake zote. Kwa maombezi yetu apate msamaha aliyokutuma kutumania daima, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Pokea wale wenye heri kuwa mfano wa sadaka. Ni somo katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 aya ya kwanza hadi aya ya 9.
Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokumbatia, wakati
Katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, hivyo hivyo na sisi tuenende katika uzima mpya.
Kwa maana kama tulivyounganika naye katika mfano wa mauti yake, kadhalika tutaunganika kwa mfano wa kufufuka kwake, tukijua neno hili ya kuwa utu wetu wa kale ulisulubishwa pamoja naye, ili mwili wa dhambi ubatilike, tusitumikie dhambi tena. Kwa kuwa yeye alikufa akahesabiwa haki mbali na dhambi. Lakini tukiwa tulikufa pamoja na Kristo, twaamini ya kuwa tutaishi pamoja naye, tukijua ya kuwa Kristo.
Basi Yesu alipofika alimkuta amekwisha kuwamo kaburini yapata siku 4. Na Bethania ilikuwa karibu na Yerusalemu kadri ya maili 2 hivi, na watu wengi katika Wayahudi walikuwa wamekuja kwa Martha na Mariamu ili kuwafariji kwa habari ya ndugu yao. Basi Martha aliposikia kwamba Yesu anakuja, alikwenda kumlaki, na Mariamu alikuwa akikaa nyumbani. Basi Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungelikuwapo hapa, ndugu yangu angelikufa. Lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayoomba Mungu, Mungu atakupa. Yesu akamwambia, ndugu yako atafufuka. Martha akamwambia, najua ya apumzike kwa amani. Wakristo wapendwa, sio rahisi kila mara kupata maneno yanayofaa ya kuwafariji familia zilizofiwa wakati wa mazishi ya wapendwa wao, kama leo hii Igete. Wengi wetu tungesema pole kwa msiba wako. Watu wanasema hivyo, kila mtu anakuja pole kwa msiba, poleni sana. Maneno haya yanaonekana kutotutosha kueleza yale tunayohisi mioyoni mwetu, na hata hivyo tunayatumia ili kuonyesha hisia zetu na kuziba pengo ambalo huzuni huleta kati ya mioyo na mdomo zetu. Poleni kwa msiba. Tuko hapa asubuhi hii kuwafariji wanafamilia wa Igete, hasa Mulimbi, mama yake Boin, Alphonsine na Kisa, watoto wake, Chomba kaka yake, Maria dada yake, pamoja na marafiki zote ambao wako hapa asubuhi hii. Wenzangu, kuna wakati wa kila jambo. Wakati wa kukusanyika hapa leo Kwa hii misa kusindikiza dada yetu, kusema kwa heri kwa Igete anaposafiri kurudi nyumbani. Kulikuwa na wakati wa Igete kuzaliwa, wakati wa kubatizwa, kupokea komunyo ya kwanza na kuthibitishwa kwa kanisa, wakati wa kwenda shuleni katika shule ya msingi na sekondari, wakati wa kuondoka katika nchi yake na kwenda kuishi katika nchi ya jirani, wakati wa kusafiri hapa Marekani, wakati wa kufanya kazi hapa Marekani na wakati wa kumwimbia Mungu kanisani hapa, wakati wa kuimba nyimbo zake alizopenda na kucheza katika kwaya pamoja na waimbaji wenzake katika kanisa hili. Walikuwa wanakaa pale pale, nakumbuka wakati wa kupenda, wakati wa kucheza na wakati wa kuzungumza na watoto wake, wakati wa furaha na ucheshi alipokuwa mamake. Ndio maana watu wanalia, marafiki, hasa watoto wako Moina, Alphonsine na Kisa, mama yake Mlimbi, kaka yake Chomba, dada yake Maria. Na wiki hii wakati ilifika apande ndege na kusafiri safari yake ya mwisho kwenda mbinguni. Mwezi huu wa Agosti ilikuwa wakati huo ambapo alipanda ndege, ako kwenye ndege yake. Safari ya Igete mbinguni inanikumbusha safari yangu ninaposafiri kurudi kwa familia yangu barani Afrika, Kenya. Ninapopanda ndege ya Kenya Airways huko JF Kennedy kule New York, watu wanaobaki uwanja wa ndege baada ya kuniaga huwa na huzuni sana, kwa sababu watanikosa au watanimiss. Wakati huo huo, ninapotua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport jijini Nairobi, Kenya, mama yangu, dada zangu, kaka zangu na ndugu zangu wanafurahia kuwasili kwangu, na kuna mambo mengi mazuri yanayonisubiri. Huzuni ya watu nchini Marekani hapa ambao hawajawahi kufika Afrika na hawajui kinachoendelea huko, kwa sababu wanasikia tu hadithi kuhusu Kenya au kuhusu nchi zingine za Afrika. Sasa inabadilika kuwa furaha kubwa ninapokutana na familia wangu kule Nairobi. Wenzangu, leo tunasema kwa heri kwa dada yetu Igete Mulimbi, Boin, Alfonsi, Kisa, Chomba, Maria pamoja na marafiki wote wana huzuni sana kwa sababu watamkosa au watammiss. Utakaa naye tena, watammiss Igete, watammiss kuongea naye, watamkosa kwenye kwaya, watamkosa kwa kila jambo, mahali ambapo marafiki wanakutana wanasherehekea pamoja, watamkosa. Lakini huzuni huo hatimaye itabadilika kuwa furaha tutakapothibitisha kuwasili kwa Igete katika uwanja wa ndege wa kimataifa kule mbinguni. Ndege ya Igete iliondoka mwezi huu wa Agosti na kuelekea uwanja wa ndege wa kimataifa kule mbinguni. Wakristo wapendwa, kutazama hawa wa familia Moina, Alfonsi na Kisa, machozi yatiririka mashavuni mwao kwa sababu mama yao Air Tanzania, wengine watachukua Delta au Continental Airlines, wengine wanaweza kuchukua Ethiopia, wengine watachukua Swiss, RLM.
Kulingana na Injili ambayo nimesoma sasa hivi. Mfungueni na mwache aende huru. Amri ambayo Yesu aliwapa watazamaji siku ile alipomfufua Lazaro kutoka kwa wafu. Ndiyo amri hiyo anawapa Mulindi, Boin, Alphonsine, Kisa, Chomba, Maria pamoja na marafiki zote ambao wako hapa leo. Hiki ndicho tunafanya katika misa hii ya mashishi ya asubuhi ya leo, kumfungua dada yetu Igete Medard na kumwacha aende huru. Tutafanya hivi kwa njia ya kiroho. Ndio manake wanakwaya wanaimba, ndio manake watu wanasikiliza Injili. Hiyo ni kiroho. Mashishi haya ni njia yetu ya kumfungua kwa upole, lakini kwa udhabiti dada yetu Igete Medard na kumwacha aende mbinguni kwa huru. Tunatoa ridhaa yetu ya pamoja kwa yeye kutoka katika maisha ya muda kwenda katika maisha ya kudumu. Sisi sote tunategemea hiyo. Tunamfungua Igete kutoka katika sehemu hii ya maisha ya kibinadamu, kipengele hiki cha kidunia cha uwepo ambacho sote tunashiriki. Tunamwachilia dada yetu kutoka katika nguvu za kufungwa na ugonjwa na matatizo hapa duniani, kutoka katika vikwazo ambapo maradhi na udhaifu huweka bila kuepukika juu ya kila mmoja wetu. Leo tunatambua kwamba jambo bora na lenye baraka zaidi ambalo lingeweza kumpata Igete ni yeye kuachilia sasa kutoka katika maisha ya kifo ili aende huru katika uzima wa milele na aishi na Mungu milele na milele. Poleni mamake Boin, Alphonsine, Kisa, Chomba, Maria pamoja na marafiki wote, imani yetu thabiti katika nguvu ya ushindi kamili ya Yesu juu ya dhambi na kifo inatuhakikishia kwamba Yesu amekuja kwa Igete na kumwacha aende kwa uhuru kuona babake, kuona wote ambao walitangulia. Kama ndege aliyefunguliwa kwa kisimba ambaye ghafla na kwa furaha anaachiliwa, Igete Medard sasa yuko huru kuinuka na kuruka kuelekea kwenye nuru na amani na furaha ya ufalme wa Mungu milele. Mahali ambapo atabadilisha kwa sasa anwani yake kuwa mtaa wa mbingu kule mbinguni, sio hapa duniani tena. Anwani yake sio hapa, ni kule mbinguni. Mungu ashukuriwe. Igete Medard yuko huru, aende. Tunapomwachilia Igete aende, mto wa machozi. Naomba tusimame. Sala ya umwamini. Ndugu zanguni, Yesu Kristo amefufuka kutoka wafu na anakaa upande wa kulia wa Baba pale anapowasilishia maombi kwa kanisa lake. Tukithubutu kuwa Mungu anasikia sauti ya wale wanaoamini Bwana Yesu, tunajiunga na maombi yako.
Ee Baba Mungu, tunakuomba umtakase na kumwondoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wake wa mbinguni. E Bwana, tunakuomba. Ee Baba Mungu, tunakuomba uyakamilishe ndani yake uliyoyaanzisha katika ubatizo wake. E Bwana, tunakuomba. Ee Baba Mungu, tunakuomba umtunze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake.
Sikia maombi ya Mwokozi Yesu Kristo na sauti za watu wako ambao maisha yao yalinunuliwa kwa damu ya mwanao. Samehe dhambi za wote wanaolala katika Kristo na wape mahali katika ufalme wako. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen. Ketini.
Misa wa IGETE. Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi. Tunapowasilisha kwa unyenyekevu sadaka hizi kwako, ee Bwana, kwa wokovu na utumishi wako IGETE, tunaomba rehema yako ili yeye ambaye hakuwahi kuhesabu mwanao kuwa Mwokozi mpendaye apate kwake kama mwenye huruma, yeye aliye hai na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote, ee Bwana mwema, kwa njia ya mwanao mpenzi Yesu Kristo, kwa kuwa yeye pekee aliyekubali kifo ili sote tuweze kuepuka kufa, kama mtu mmoja aliyechagua kifo, ili mbele zake zote tuweze kuishi milele. Kwa sababu hiyo, sisi pamoja na malaika na watakatifu wote tunatangaza utukufu wako tukisema kwa sauti moja. Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa nia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwakusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolea sadaka safi. Basi tunakusihi, ee Bwana, uzibariki dhabihu hizi tunazokutolea, upende kuzitakasa kwa Roho wako, ili zigeuke kuwa mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku ule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akashukuru, akautukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, "Twaeni mle wote, huo ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu."
Kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uangalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako aliyetoka kutuzaliwa naye, utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao tujazwe na Roho Mtakatifu ili tule mwili mmoja na roho mmoja katika Kristo. Yeye atafanya sisi tuwe kwako sadaka ya milele ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri na watakatifu wote ambao daima wanakuombea kwako. Tunakumbuka, ee Bwana, sadaka hii ya kupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishie kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Leo 14 na askofu wetu William, maaskofu na watumishi wako wote, pamoja na mataifa na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sasa sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. Ee Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga duniani katika hali ya neema, nasi tunatumaini. Naomba tusimame. Na sasa tusali kwa imani ile sala aliyotufundisha Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako ufike,
mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Utupe leo mkate wetu wa kila siku,
Uyasamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi, lakini utuokoe katika maovu.
Ee Bwana, nakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, utuepushe daima na dhambi kwa huruma yako, tusifadhaishwe na jambo lolote, tungojee kwa matumaini kurudi kwake mkombozi wetu Yesu Kristo.
Kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, "Na wacheni amani, na wapeni amani yangu," usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako, utujalie amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi nyote. Tutakiane amani wa Kristo.
Lolo, mama.